Vitu vinavyozaliwa, naona vitu vinavyozaliwa, naona vitu vinavyozaliwa kwa upya. Naona wanawake walioko leba, vitu vinazaliwa. Natamka Mungu akupe nguvu ya hivyo vitu vikazaliwe. Kuna vitu naviona vinazaliwa. Ng'ang'ana leo vikadhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama. Jiachilie moyo wako mbele za Roho Mtakatifu. Unakumbukwa tena, unakumbukwa tena. Kuna watu walisahaulika kabisa. Roho wa Bwana ananiambia kuna watu wanakumbukwa tena, unakumbukwa tena. Kile kivuli kilichokuwa kimewekwa juu ya maisha yako kinaondoka. Unapewa jina jipya, unakumbukwa tena. Kile kivuli walichoweka juu ya maisha yako kinaondolewa na Bwana. Na kunenea nguvu za Bwana juu ya maisha yako. Agano jipya, agano jipya na Bwana. Hawatakuficha tena, hawatayaficha maisha yako tena, hawataficha karama zako tena na vipawa vyako. Bwana anakufunua kwa upya. Mwezi wa saba wa agano jipya katika maisha yako. Mwambie agano la magonjwa na umaskini, agano la kichawi, agano la kulogwa kwenye maisha yako halitapatikana tena, bali agano la Kristo Yesu kupitia Ibrahim, kupitia Yesu Kristo linakwenda kutokea. Amen. Wangapi wanaamini kwamba leo ni siku ya pekee katika mwezi huu wa saba, kwamba kuna vitu vipya vinakwenda kuzaliwa? Huu ni mwezi wa ibada, ni mwezi ambao tutamwabudu Mungu, ni mwezi ambao tutayasema maneno, ni mwezi ambao tutapindua madhabahu, ni mwezi ambao tutanenea visivyonenewa, ni mwezi ambao tutaambia visivyoambiwa, ni mwezi ambao tutafika pasipofikika, ni mwezi ambao tutafunua visivyofunuka. Sema amen. Gonge mwenzako kidogo, mwambie sikiliza nikwambie. Wakubali wakatae, agano ovu limeondoka. Mwambie iwe usiku au mchana, lazima Kristo Yesu atawale katika maisha yako. Wangapi wanaamini kwamba agano hilo la kuzimu limevunjika juu yako? Jina la Bwana. Labda kwa haraka tena niendee katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 2. Wakakutana mbele ya Mfalme Suleiman watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndio mwezi wa 7.
Katika mwezi wa Ethanimu, ndio mwezi wa wakakusanyika wote. Hebu sema tunakusanyika wote mwezi huu wa saba. Sema tunakusanyika wote mwezi wa saba. Tunataka tumuone Bwana katika maisha yetu.
Wazee wote wa Israeli wakaja, nao makuhani wakajitwika sanduku. Wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania Vyote vilivyokuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha. Mfalme Suleiman na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka ya kondoo na ng'ombe wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao kwa kuwa wengi.
Wanachinjwa tu, wanachinjwa hata idadi haikutokea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Makuhani wakalileta sanduku la agano la Bwana.
Makuhani wakalileta sanduku. Mungu alisema kupitia manabii, hakuingia ndani yao, alikuwa juu yao. Agano Jipya, Mungu anasema na sisi kupitia mwana, si juu yetu, ndani yetu. Mtume Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anayekaa, sio juu yangu. Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya hakai juu yetu, anakaa ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Agano la Kale ilibidi mtu ashukiwe na Mungu, Mungu akae juu yake apate cha kusema. Wao walipata shida sana, na kitu pekee kilichowasaidia kilikuwa the Ark of Covenant, sanduku la agano. Sanduku la agano ndilo ambalo lilikuwa kama Roho Mtakatifu, kama Mungu kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo siku moja akawaambia, jamani, nyakati zitakuja watu watawaambia ufalme wa Mungu uko kule, ufalme wa Mungu uko kule, Mungu yuko kule. Mungu anasema watawadanganya. Mimi naambia ufalme wa Mungu umeshakwisha kuja na uko ndani yenu. Haleluya. Agano Jipya, ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu, sio kama agano la kale. Kwa agano la kale Mungu alitembea ndani ya kitu kinachoitwa sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna vitu kadha wa kadha. Kulikuwa kuna fimbo ya Haruni, fimbo ya Haruni inayochanua, fimbo ya Haruni inayochanua, kwa maana ya mamlaka, kwa maana ya mamlaka. Mahali popote ile sanduku la Bwana lilipofika lilikuwa linaenda na mamlaka ya kimungu ndani yake. Hebu sema amen. Wangapi nataka sanduku la Bwana, agano jipya la Roho Mtakatifu litembee juu yako katika siku ya leo? Kwa sanduku lilipokuwa likienda, kwa fimbo ya Haruni, kwa maana ya mamlaka, kwamba popote linapokanyaga sanduku la Bwana hakuna mwingine atakiwa ainuke, bali lenyewe linatakiwa litawale. Na ndio maana kwa mwezi huu wa saba makuhani tupo kwa ajili ya kulileta kwenye moyo wako. Litakapoingia ndani ya moyo wako hautakuwa kama ulivyo. Sisikii amen. Sisikii amen. Sisikii amen. Wangapi unalitaka sanduku la Bwana katika maisha yako? Maandiko yanasema makuhani wakalibeba, wakaja nalo sanduku la Bwana, wakalichukua, wakalichinja vinono vya mweza. Mwezi wa saba ni mwezi wa sanduku la Bwana kuja katika moyo wako, nami ninaamini katika jina la Yesu, kila agano ovu linapisha sanduku la agano. Mahali popote sanduku lilipokuwepo, ina maana mamlaka na utawala. Sasa kama unasoma Biblia, siku moja likafikishwa kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Dagoni. Wangapi wanafahamu hiyo story? Nyumba moja ya mtu mmoja, mungu mmoja anaitwa Dagoni. Lilipoingizwa pale likawekwa. Lilipowekwa, kwa sababu kuna fimbo ya mamlaka ya Haruni, mambo yakakataana. Mimi nataka hiyo mamlaka ya Mungu iingie ndani yako, ili kila agano walilosema juu ya maisha yako liondoke. Lilipoingia sanduku lile, maandiko yanasema asubuhi walipoamka, yule Dagoni yule akaanguka, akakatika vipande vipande. Sanduku lipo, kwa nini? Ipo fimbo, ipo fimbo. Lakini ndani yake kulikuwa kuna mawe 12, mawe 12 yanayowakilisha kabila la wana wa Israeli. Lakini ndani yake kulikuwa kuna mawe mawili yanayoitwa Urim na Thumimu. Urim na Thumimu. Mawe yale yalisaidia makuhani walipotaka kuamua mambo, hawakuwa na Roho Mtakatifu wa kuwaambia vitu. Kwa hiyo kuhani alichukua yale mawe mawili na kuyaweka kwenye naivera, kwenye kamfuko kamkebe au kamfuko alikokavaa katika kifua chake. Watu wakija wakimwambia, Bwana huyu ameniibia, huyu afanye, hawana Roho Mtakatifu. Makuhani walikuwa wakitikisa naivera zao. Mawe yale ni ya duara, Moja limeandikwa Urimu, moja limeandikwa Thumimu. Likitikiswa, kuhani anaingiza mkono, analishika jiwe mojawapo, hajui ni Urimu wala Thumimu, maana yote ni ya duara kama gololi. Alafu anaokota, anaambia sikiliza, kama wewe ndio uliyeiba, akija Urimu maana yake ndio, akija Thumimu maana yake sio. Kuhani akinyanyua lile jiwe, akisoma limeandikwa Urimu, anaambia wewe ni mwizi wewe. Hawakuwa na Roho Mtakatifu. Lakini sisi nyakati zetu hatuhitaji Urimu na Thumimu tena. Jina la Bwana libarikiwe sana, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika sanduku la agano palikuwa na mana, kikombe chenye mana, maana yake chakula. Nataka niseme Yesu Kristo ni mkate wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema Yesu ni mkate wa uzima. Sanduku libeba mkate ili aliye na njaa apokee chakula. Wangapi wanataka agano hilo katika mwezi wa saba likatokee juu ya maisha yako? Najua kuna watu mmeuza hampati faida. Najua kuna watu biashara zenu haziendi. Nasema nani anataka hizo baraka leo? Nani anataka huo mkate wa maisha leo? Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, hiyo mikono yako leo ninaondoa agano la hasara na agano la kutokufanikiwa. Ninatamka katika jina la Yesu, hiyo mikono ikabarikiwe.
Amen.
Sema amen. Nataka uwe na akili. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukimwona mtoto anavuta bangi na madawa ya kulevya, usimwombee aache. Tafuta sababu kwa nini anavuta madawa ya kulevya na kuvuta. Sababu ni nini? Kwa sababu unaweza ukamuondolea madawa ya kulevya akawa jambazi. Kama lengo ni ili wewe moyo uume. Kuna mtu alitamka akasema, huyu mama nitahakikisha naumiza moyo wake kwa ajili ya naumiza watoto wake ili moyo wake uume. Agano ni huyu kuumizwa. Kwa wale watoto wanapata shida ili huyu aumie. Unachotakiwa ushughulike nacho, upinge roho ya huyu kuumia, watoto watakuwa wazima. Narudia, yamkini wewe huzai, yamkini wewe huzai, unachelewa kupata watoto. Ukiombewa uzae, hujaondoa tatizo. Unatakiwa uangalie kwa nini uzae. Yamkini huyu mtu chanzo au sababu ya agano lile ni kwamba yeye atakapozaa mtoto atakuwa mtu mkubwa sana. Kwa lazima ushughulike na lile lengo la lile agano. Lazima uangalie kwamba nini kinachosababisha matokeo ya tatizo hili kuwepo, ili ushughulike na ile sababu ya lile agano. Hebu sema katika jina la Yesu Kristo, kila sababu ya agano lolote ole katika maisha yangu, sema ninaikataa, ninaipinga, ninaitowesha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila sababu ya katika maisha yangu ninalikataa, ninalipinga, ninalitorosha kwa jina la Yesu.
Yamkini unaumwa ugonjwa fulani, huwezi kujua kama ugonjwa unaoumwa, tatizo sio ule ugonjwa. Ule ugonjwa umebeba sababu ya wewe kuumwa. Ile sababu ukifahamu, utaweza kushindana na lile tatizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi leo mnataka mjue malengo na viini na sababu za agano lako? Natamka katika jina la Yesu, kila lengo la agano juu ya maisha yako Bwana akaliweke wazi. Mimi nataka leo tuwe na dawa. Nataka tuwe na dawa. Huu ni mwezi wa saba wa sanduku la agano kutembea. Raheli akalia juu ya watoto sababu alifarijiwa, hana shida na mtoto wake, lakini kwa vile Yesu yuko kule, kwa hiyo ilibidi watoto wauawe ili Yesu naye auawe. Mungu wa Ibrahimu ayaone maisha yako ulipokaa. Unapitia mizigo ambayo sio yako. Naona unapitia taabu ambayo wewe si sababu. Nataka Mungu afunue chanzo cha matatizo. Wangapi mnataka leo Bwana afungue vyanzo vya maagano yanayotesa maisha yako? Mungu afunue chanzo cha agano. Lile agano lako sababu yake ni nini? Alafu sanduku la agano la Yesu liingie ndani yako kuweka agano jipya juu ya maisha yako. Ninasimama kinyume na kila sababu, nasimama kinyume na kila sababu iliyoleta mageuzi juu ya Maisha yako ukapewa maisha mengine, ukanyang'anywa maisha yako. Narudia katika jina la Yesu. Kuna watu ninaona wamehamishwa katika eneo lingine, wanaishi maisha ya watu wengine. Natamka katika jina la Yesu Kristo, Bwana akurudishe kwenye maisha yako. Kama huyu hapa, wewe upo, kuna wakati hata unahama, yaani naona kama unahama, unahamishwa, unahamishwa. Nimalize neno. Wangapi mnataka Mungu afanye kazi katika maisha yenu? Na wewe si unataka? Nataka Yesu afanye kazi. Sawa. Kwa nini unalia? Usilie. Sawa. Usilie, Yesu anaweza. Afunua macho yake sasa. Wangapi wanataka afunuliwe macho yake akaona? Afunua macho yake yakasafiri vizazi hata vizazi, yakasafiri mikoa hata mikoa, wilaya hata wilaya, yakaone kila agano ovu, kila agano ovu aliloweka mtu yoyote. Wangapi wataka tumfunue shetani kidogo ili hila zake zikaonekana, na kufunua na kufunua na kufunua katika jina la Yesu. Hebu sema tunakufunua kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, tunakufunua kwa jina la Yesu. Sema tena, tunakufunua kwa jina la Yesu. Sema funuka kwa jina la Yesu. Levi. Unasemaje? Unasemaje?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Mwambieni kwa Bwana yote yanawezekana. Rudia tena kwa imani, sema kwa Bwana yote yanawezekana. Wangapi mnaamini kwa Bwana yote yanawezekana? Umewasikia? Umewasikia? Umewasikia?
Haiwezekani.
Inawezekana. Sema tena inawezekana. Rudia, sema tena inawezekana. Wangapi nataka macho yenu kule nyuma yakafunguliwe? Nataka Roho Mtakatifu akafunue macho ya kila mtu katika nyumba hii. Ukitoka hapa, hata kama hujaona kwa macho, lakini hisia za Roho Mtakatifu zianze kukupa njia, zianze kukupa mwanya wa kuona vitu. Sikiliza, usiniangalie, usihangaike. Naweza.
Ana muda gani? Ana miaka mingapi? Anafanya kazi hafanikiwi. Hebu ulize. Ulize kama unaweza. Ulize.
Hebu niambie ana miaka mingapi anafanya kazi?
Ana miaka mingapi?
Wewe niambie.
Ana miaka mingapi?
Niambie.
Ulize ana miaka mingapi?
Wewe niambie.
Alianza kufanya biashara miaka 22 iliyopita.
Miaka 22.
Ametoka? Amefanikiwa?
Nauliza miaka 22 hafanikiwi. Hebu mwambie mwenzako miaka 22 ya kuzunguka Seiri, unafanya biashara alafu hufanikiwi. Kanyaga chini, sema leo ni mwisho. Kanyaga chini, sema leo ni mwisho. Kanyaga, sema leo ni mwisho. Miaka 22 anafanya biashara. Mimi sijui wewe una kitu gani unakifanya kwa muda gani. Mimi sijui. Kwa nini wewe watu wanataka ufe? Kwa nini? Umekosea nini? Kwa nini? Unataka kujua? Unataka kufahamu? Unapitia nini?
Mateso mengi, sijui
Mateso mengi.
ndiposa naumwa kila wakati, kwa kila wakati.
Unaumwa kila wakati. Kwa muda gani unaumwa? Usijue.
Muda mrefu tangia 2015, 2018,
Muda mrefu. Tangia 2015, 2018.
2018 nilipata ajali mara tatu.
Wangapi ulipata ajali mara tatu? Wanataka ufe. Wangapi wanataka leo agano la uzima liingie kwa mwanamke huyu? Mimi sijui kama mnapata support kutoka kwake. Wangapi mnataka agano la uzima liingie kwa mwanamke huyu?
Sema kwa jina la Yesu hatakufa, hatakufa bali ataishi. Nawaambia kama Mungu wangu aishivyo, ili vazi la magonjwa waliomvalisha Mungu anakwenda kuliletea majibu. Sema amen. Sema tena amen. Wangapi wanamtaka Bwana na nguvu zake? Nataka mkono wa Bwana uingilie kati kwa maisha yako. Huu ni mwezi wa saba, mwezi wa sanduku la Bwana, na Mungu atabadilisha mambo katika maisha yako. Kwa hiyo yule miaka 20 na mingapi? Simama tu dada. Miaka tangu 2013. Leo tutajua majibu. Miaka 22 anafanya biashara hafanikiwi. Mimi leo nataka nimwamini Yesu pamoja na yeye kwamba tunataka tujue kwa nini hafanikiwi ili tupeleke majibu alafu akafanikiwa. Na watabiria watu leo kupata majibu ya maisha yao. Natabiri juu yako upate majibu ya maisha yako. Miaka 22 umemzuia. Alikukosea nini? Alikukosea nini?
Nilienda kwao kwa namna ya kumuoa. Mimi nakaa Kenya kule.
Wewe unakaa Kenya.
Baba yake
Sikilizeni mambo ya ajabu ambayo ukiyawekea mikono leo huna majibu nayo.
akaniambia huwezi kumuoa mwanangu kwa sababu ni Mkristo na mimi nilikuwa mpagani.
Wewe sikiliza, uko kwa mamlaka ya Yesu. Uwe na adabu unapozungumza. Uwe na adabu. Endelea. Endelea. Ili ujue leo tunaweza tukaziombea biashara hapa alafu tukakosa matokeo tukalitukanisha jina la Bwana. Kumbe kuna sababu ambazo tunatakiwa tuziondoe. Kila mtu aseme Kristo Yesu, mulika ndani ya moyo wangu kila chanzo cha tatizo katika maisha yangu,
Ndani ya moyo wangu tatizo katika maisha
ukakifunue nikashughulike nacho. Natafuta chanzo. Sema kwa sauti, natafuta chanzo cha kila tatizo juu ya maisha yangu. Sema natafuta chanzo. Kwa nini haya ni maisha yangu? Natafuta chanzo. Sema katika jina la Yesu, macho yangu yatiwe nuru ili niweze kuona nini tatizo la maisha.
tatizo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa mpagani, alafu ukang'ang'ania kumuoa, baba yake akakunyima. Alivyokataa
Mwanzo nikafunga maisha yake.
ndio ukafunga maisha. Kwa hiyo unaona kumbe huyu habarikiwi kwa sababu baba yake alinyima asiolewe na mpagani, kwa macho yake yakafungwa.
Ndio maana.
Kwa hiyo akafungwa maisha yake kwa miaka 22 iliyopita. Mwambie mwenzako kesho halitasalia jiwe juu ya jiwe hapa. Wangapi mnataka kesho tufungue fungue vitu katika maisha yako? Joy, laiti ungelijua. Kuna mahali nakuona unazunguka unazunguka kitu, lakini unatakiwa ufike kwenye shina. Usiku utakapofika kwenye shina, utayashika maisha ya watoto wako na hakuna atakayechezea tena. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Lilian Baltazar, maneno nayomwambia Joy ni ya kwako na wewe pia. Usizunguke vibuyu. Ulimbariki, lakini juzi nilikuja hapa, nilikuwa ofisini na najiandaa siku ya Ijumaa. Fika saa 5:30 nikasema basi nije hapa kanisani. Nilikuja kanisani, nafungua kanisa pale, kuna giza huku ndani, naona mtu anawasha katochi. Sasa nikasema leo malaika huku ndani ambaye yuko, maana sasa kanisa limefungwa, mimi nafungua mimi. Alafu ndani mtu unaona anawasha katochi. Nikasema asante Yesu, leo umetanguzia malaika huku ndani. Kumbe ni Lilian alikuwa anaomba huku ndani peke yake giza. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Nakubariki. Nakubariki sana. Mungu atashughulika. Kuna kitu nakiona katika shida Ambayo shetani anajaribu kukuharibu, lakini Mungu atakusaidia. Atakusaidia. Wangapi wanataka tujue chanzo cha tatizo la maisha yetu? Wangapi wanajua chanzo cha shida yako? Miaka 20 na mingapi? Na miwili. Kisa baba alimkatalia huyu mpagani, huyu Baraka akafunga maisha ya mtu. Leo mtu anauza tu kila siku. Mimi siamini juu ya kuuza miaka 20 unauza tu vitu vile vile, wewe husogei. Jamani, jamani, namwamini Mungu wa maongezeko na ninaamini juu ya wewe kuongezeka. Miaka 20, miaka 20. Wangapi wanataka leo tuwe na majibu ya miaka 20? Kwa hiyo ukayafunga maisha yake. Uliyafunga kwa njia gani? Tamka tu mwenyewe, uliyafunga kwa njia gani? Tamka.
Na ndio maana mpaka leo niliyafunga maisha yake, nilitumia damu,
Hilo sio jibu langu. Kwa njia gani? Kwa njia gani? Nini? Damu. Damu ya nini?
Nilichinja kondoo mweusi, nikamwaga damu kwenye njia nyumbani kwao anapopita kabla hajaolewa.
Ulichinja kondoo mweusi, ukamwaga damu kwa njia nyumbani kwake anapopita kabla hajaolewa.
Ndio maana mpaka leo haishi na mume wake, mume yuko kwingine na yuko kwingine. Damu ikateseka, pita tu pagumu, afanye kazi asifanikiwe, watoto
Anataabika, anateseka, anapita. Wewe hujaoa? Nisikize, sawa sawa.
kama nilimtaka yeye kwa sababu niliona nyota yake,
Hebu kama watoto wake wako hapa waje, kama kuna watoto wako hapa.
niliona nyota yake inang'aa,
John,
inang'aa.
unasema uliona nyota yake inang'aa.
Ndio maana
Uliona nyota yake inang'aa.
na leo nyota yake ingekuwa ni tajiri, tajiri mkubwa mno, na ana mbinu ya kazi, ana mbinu ya biashara nene, lakini hakuna.
Nyosha mikono yako kwa Yesu. Siku moja nilimwambia Mungu, ni afadhali nisije kuwepo duniani kama nitayaona haya nishindwe kuwa na majibu ya mambo kama haya. Sina sababu ya kuitwa mchungaji, mbele yangu waje watu kama hawa nisiwe na majibu. Kama ni chakula nitaacha kula, kama ni marafiki nitawapoteza kwa ajili ya mambo kama haya. Hatuna faida. Maandiko yanasema hukumu ya Bwana itaanzia madhabahuni. Kama tunaweza kuacha watu wakafilisiwa na waganga na wachawi, yeti tupo kama watumishi wa haiwezekani. Leo ninatamka kuanzia mwezi wa 7, wewe uje tu kanisani, kuna siku yako na wewe Mungu atayamulika maisha yako na dawa ya maisha yako itapatikana. Mimi nataka hapa daktari awe daktari, mwalimu awe mwalimu, na mfanyabiashara awe mfanyabiashara, mkulima awe mkulima. Mtu asipewe maisha ya mtu mwingine. Hebu kama umekasirika kama mimi, sema Bwana Yesu. Rudia tena, sema Bwana Yesu. Sema kijeuri jeuri, sema Bwana Yesu. Sema kikorofi korofi, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Imeandikwa, imeandikwa, anayekupata wewe amepata vitu vyote. Sema kuanzia sasa, Caroline, Caroline ayapate maisha yake, ayapate maisha yake, sema ayapate maisha yake. Sema tena ayapate maisha yake. Wewe watoto wako wanayapitia yale sio kwa ajili yao, kwa ajili yako. Usikubali damu yake, usikubali, usikubali, usikubali. Jamani, niwaambieni wanangu, ufalme huu, ulimwengu huu hauhitaji watu wavivu, unahitaji sio watu wa kuchoka na kukata tamaa, unahitaji watu wajasiri. Hebu sema nina ujasiri katika Bwana. Sema nina ujasiri katika Bwana.
Sema nayaweza mambo yote. Sema nayaweza mambo yote. Nayaweza mambo yote. Lazima wayaachie maisha yangu. Sema lazima. Wangapi wanataka sanduku la Bwana liingie katika mioyo yako? Katika jina la Yesu, kila agano ovu lishindwe. Unaona hawa watoto, eh? Ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya kuzimu uliyowekwa ya mateso ndani ya kijana huyu, ewe roho ya kuzimu, ninaona kitu cha ajabu. Naona wamesha transmit, wametoka kwa yule na wameingia kwa huyu pia. Hebu sema hutafanikiwa. Rudia, sema hutafanikiwa. Sema tena hamtafanikiwa. Sema tena hamtafanikiwa. Sema kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka Yesu alete uzima ndani ya watoto wao? Miaka 22, miaka 22. Nampenda Yesu Neema, nampenda Yesu. Mama Bella, nampenda Yesu. Miaka 22 tulichinja kondoo, wakamwaga damu. Wangapi watatu ilete damu ya Yesu kwenye ile njia aliyoiruka? Kwenye mguu umefanya nini? Kwenye miguu umefanya nini? Eh? Umefanya nini kwenye miguu? Kuna nini? Eh? Mguu unauma. Wameweka nini kwenye huo mguu? Ewe roho, ninakuamuru, umeweka nini kwenye huo mguu? Umeweka nini? Kuna nini kwenye huo mguu? Ile damu aliyoikanyaga inayoleta madhara. Naomba maji hapa. Mvue hichi kiatu. Ninavunja agano hili. Kuna nini kwenye huo mguu? Eh? Kuna nini? Eh? Mwambie mwenzako, unajua unapotibiwa maumivu yanatokea. Mungu anavunja agano hapa. Kuna kitu kinatolewa na Bwana. Hebu endelea kukemea hilo agano la damu. Ita damu ya Yesu. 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 Kanyaga chini. Kanyaga, kanyaga soko. Kanyaga. Hebu wote tuseme agano la damu ya kondoo. Sema kwa sauti, agano la damu ya kondoo halitazidi damu ya Yesu Kristo. Sema halitashinda damu ya Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa agano la mpagani yule tunaling'oa sasa, tunalirudisha kule lilipotoka. Sema katika jina la Yesu tunaondoa agano la mpagani yule, na kuanzia sasa Caroline amebarikiwa. Hebu sema amebarikiwa, amebarikiwa, maana agano tumeliondoa. Mwachilie, mwachie, nyosha mikono yako Caroline, mwachie tu, anyoshe mikono yake. Wangapi wataka tuweke agano jipya sasa ndani yake? Ninatamka baraka za Ibrahim juu yako. Ninakubariki, ninakubariki, ninakubariki. Nabariki uzao wa tumbo lako, nabariki mikono yako. Kila utakachoshika sasa katika mikono hii kitakuwa kimebarikiwa. Mungu arudishe miaka iliyoliwa, miaka iliyoharibiwa. Yule kondoo hatashinda damu ya Yesu Kristo, bali nguvu za Bwana zitatawala ndani yako. Ninageuza agano hili na kulipinga, uzima wa Kristo ukatawale ndani yako. Nenda kashike ile madhabahu, mshukuru Mungu. Natamka baraka kwa uzao wake.
Unauma wapi?
Mwili unapanda hivi, mwili unapanda hivi, yani kuuma, siwezi kusimama, ni kulala tu.
Eh? Kwa hiyo wewe usimamaje siku hizi?
Hapana,
Na hujavunjika mahali.
hapana.
Kweli? Sasa mnafanya nini? Mama, si unataka Yesu akusaidie? Eh? Si unataka Yesu akusaidie?
Ndio,
Simama. Tayari ameshakusikia. Simama mama, simama. Yaani usikumbuke kwamba ulikuwa una shida. Yaani usikatae. Unamfahamu Yesu? Unamfahamu Yesu vizuri?
ndio, ndio.
Unamfahamu Yesu vizuri? Bwana wewe, hebu njoo nifuate. Nifuate mama, usiogope tena. Ameshakuponya Yesu, nifuate. Tembea nifuate. Mama. Njoo, usiogope. Usiogope wala usiogope. Unaogopa nini? Kwa nini unataka ukae kwenye kiti? Wewe tembea zako. Tembea, usiogope. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu hiyo miguu. Kuanzia sasa nasimama kinyume na kila roho, nasimama kinyume na kila nguvu ya kuzimu. Shetani huna mamlaka. Umeshindwa kwa jina la Yesu. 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 Una miezi minne. Miezi minne.
Mwezi wa tatu mpaka sasa.
Wewe ni wa kulala tu
Na kuumwa.
na kuumwa. Namchukia shetani. Hebu sema namchukia shetani. Rudia, sema namchukia shetani. Sema tena namchukia shetani. Sema nakuchukia shetani. Sema huna mamlaka tena. Umeshashindwa. Umeshashindwa. Wangapi wanamuona Yesu akitenda maajabu juu ya maisha yao? Hebu fanya tu kidogo hivi. Fanya kidogo hivi. Fanya tu. Fanya kama unaanguka uamke, usiogope. Wewe fanya, Yesu ana nguvu. Nataka kutembeza na wheelchair. Wakatalie. Uwe mkorofi na wewe. Wakatalie. Wakatalie kwa jina la Yesu. Atembee. Endelea kumshangilia Bwana. Mama, usiogope, tembea, unapona. Mshangilie Bwana. Mshangilie Yesu. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Tembea mama, usiogope. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, usiogope mama. Tembea kwa jina la Yesu. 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 Nyosha mikono yako. Nyosha mikono. Nyosha mikono yako hiyo. Wakati unanyosha mikono hiyo, ninatamka nguvu za Yesu juu yako zisizo za kawaida. Yesu mwenye mamlaka, ewe roho ya mateso kwa mwanamke huyu, ewe jini la mateso, pepo wa mateso, ewe jini la mateso, tumika ndani yake, tumika. Ndio, toweka, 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 toka, toka, toweka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Yesu yote yanawezekana. Wangapi wanaamini Jumapili ijayo atakimbia hapa? Wangapi wanaamini Jumapili ijayo atakimbia hapa? Wangapi wanaamini Jumapili ijayo atakimbia hapa? Natamka agano jipya juu ya kila mtu kuanzia sasa. Sasa nyosha mikono yako, nitabiri juu yako agano jipya la Bwana juu ya maisha yako. Kila mfanyabiashara nyosha mikono yako juu. Kila mkulima nyosha mikono yako juu. Natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka za Bwana katika jina la Yesu. Kila agano la kuzimu juu ya maisha yako halitafanikiwa, halitafanikiwa. Hakuna mashetani wala majini yatakayoshinda Yesu. Wewe, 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 toka kwa jina moja moja. Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna agano asiloliweza Bwana kulivunja. Sema ninakataa kila agano ovu katika biashara yangu. Sema katika kazi zangu, nakataa kila agano ovu walilolifanya kwenye kazi zangu. Sema nalikataa katika jina la Yesu. Sema kila agano lisilotokana na Bwana juu ya maisha yangu, sema limevunjika. Kuanzia sasa mkono wa Bwana ukatawale katika maisha yangu. Sema agano la magonjwa halina nafasi, halina nafasi, halina nafasi. Agano la Roho Mtakatifu likatawale ndani yako. Kuna mtu unamwona amefungwa kamba mikono yake. Nyosha mikono yako nitazame, nataka nikate hizo kamba. Kuna mtu amefungwa kamba kwenye mikono, kila unachoshika hakifa, mikono yako imefungwa. Katika jina la Yesu, ninapomaliza nataka nikate hiyo kamba iliyofunga mikono yako. Wamekufunga kwa muda mrefu. Nisikilize, shetani hata toka hapa akiwa amefungwa. Nisikilize katika jina la Yesu, hata toka akiwa amefungwa, hata toka akiwa amefungwa katika jina la Yesu. Kila aliyefungwa mkono wake kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, achia hizo kamba, ninazikataa hizo kamba, ninazipinga hizo kamba, ninaziondoa hizo kamba, ninazisambaratisha, ninakatakata kila agano katika jina la Yesu. Kila aliyefungwa kamba, nazifungua kamba hizo. Funguka, funguka sasa, funguka, funguka, funguka. Nasema funguka. Wewe uliyefungwa kamba hizo, nakatakata, nakatakata katika jina la Yesu. Hebu sema kila kamba iliyonifunga katika mikono yangu inayotaka nisifanye kazi, sema kamba hiyo ikafunguke, sema ikafunguke katika jina la Yesu, ikakatike. Kila kamba iliyofunga